Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwa neno la Mungu, nalo linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16. Linasema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Haleluya. Hii ni hakikisho kubwa sana. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu. Sijui kama kuna mtu yeyote ambaye hajui upendo ambayo Mungu alio nao kwetu. Kitu cha kwanza nataka kama ufahamu ama kama unajua, nataka nikukumbushe kwamba Mungu katika upendo wake alipenda ulimwengu na akamtoa mwanawe Yesu aliyekuwa wa pekee, hakukuwa na mwingine, ili afe akatuokoe kutokana na dhambi zetu, akatupatanishe na yeye tena. So yeyote anayemwamini huyu Yesu hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Huo ni upendo mkubwa sana. Hakuwa na mtoto mwingine, lakini akamtoa huyu Yesu ili atufie sisi. Kwa hivyo mwandishi wa hii kitabu anasema nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi. Hilo pendo la kumtoa mwanawe, hilo pendo ya kutotaka sisi tupotee, hilo pendo la kutaka tusibebe mizigo sisi wenyewe, tubebewe gharama ya dhambi, gharama ya laana yote, gharama ya magonjwa, gharama ya umaskini, gharama ya mahangaiko, kwamba tubebewe kwa upendo. Na ni huo upendo alio nao kwetu sisi ndio ulifanya huyu Mungu akaweza kumtoa huyu Yesu, akagharamia hayo mambo yote, hata kufa, akapelekwa kichinjioni, akakongomewa mtini, akachomwa upafuni, akafanyiwa dhihaka zote, mambo hayo yote. Sisi tungekuwa ndio wale ambao tungefanya hayo mambo, lakini Mungu alitaka tu sisi tusihusike kwa chochote. Yeye Yesu mwanawe afanye haya yote kwa ajili ya ukombozi wetu, amwake damu yake ilipe gharama ya kila kitu ambacho tulikuwa tunadaiwa, na sisi tuamini tu kazi ya msalaba aliyoifanya huyu Yesu. Haleluya! Huo ni upendo mkuu, na unahitaji kufahamu huo upendo mpendwa. Unahitaji kukubali huo upendo ambao Mungu alikuwa nao kwako na kwangu. Haleluya! Naye anasema kwamba Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Haleluya! Mungu huyu ni upendo, na ukikaa ndani ya hilo pendo la Mungu unakaa ndani ya Mungu. Haleluya. Sijui kama wewe unadhamini hii jambo ambalo Mungu anasema kwamba yeye ni upendo na ukakaa ndani mwake. Haleluya. Kama unakaa ndani ya Mungu na katika huo upendo wa Mungu unakuwa ndani yake, na anasema kwamba na Mungu pia hukaa ndani yako. Haleluya. Kama hauna upendo hauna Mungu. Kama hauna upendo hawezi kaa ndani yako. Na kama hauna upendo huo hutakaa ndani ya Mungu. Haleluya. Upendo ndio unafanya mwanadamu akae ndani ya Mungu na Mungu akae ndani mwake. Hiyo ndio usalama wa ajabu, security ya ajabu. Hauhitaji tena dawa, hauhitaji kwenda kwa mganga, hauhitaji uende kwa ushauri kwa watu waliokufa ndio ukakae vizuri. Ndio uwe na ulinzi. Unahitaji tu kutambua kwamba Mungu ni upendo na katika hilo pendo unakaa ndani ya Mungu. Haleluya. Na Mungu pia anakaa ndani mwako ili ukawe na protection ya kutosha, ulinzi wa kutosha. Mungu wako anatosha na yeye ni upendo. Kwa hivyo ukae katika upendo ndio ukaweze kukaa ndani ya Mungu na Mungu ndani mwako. Tuombe. Na kuheshimu Mungu wakati huu mfalme, kwa kunipa fursa nyingine ili nikapate kusemezana na mtazamaji na msikizaji wangu hili neno ambao umenipatia. Wewe Mungu ni upendo, na ungetaka tukae katika hilo pendo ili kwamba ukakae ndani yetu na sisi ndani yako. Haleluya. Sasa Bwana, naomba katika jina la Yesu kwamba usaidie huyu msikizaji na mtazamaji akapate kujua hii siri na akapate kuifuata na kuitimiza kwa kusudi akafanane na wewe na akaishi na wewe. Jina lako likabarikiwe na litukuzwe katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.